Baadhi ya makundi ya kutetea haki za binadamu yametaka serikali kukuza imani ya umma wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti.
Chini ya vuguvugu la Hapo Vipi, wanaharakati hao wanasema hawangetaka kushuhudia marudio ya matukio ya mwaka 2007.
Mwanzilishi wa vuguvugu hilo Steve Mwangi amesema kulinda maisha ya mali ya watu inapaswa kuwa ajenda kuu kwenye mikakati ya kiusalama.
And we should all pray for our leaders because they carry a heavy burden for all of us as they deliberate on these matters. We pray that this country will stay together, will be a beacon of hope, not only here but also to the East African region.
We are asking for information from the Ministry of Interior on the aspect of preparedness to protect the life and properties of the Kenyans. If you look since almost independence, it's only twice that this country has not fought because of election.
Na Tume ya Kitaifa kuhusu Jinsia na Usawa inanuia kuzindua mfumo wa ushirikishi wa habari kuhusu mbinu za kukabiliana na dhuluma za kijinsia.
Na mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Joyce Mutinda amesema mfumo huo pia utasaidia kuimarisha uwajibikaji na upatanishaji wa haki.
Tume ya Kitaifa kuhusu Jinsia na Usawa imezindua mfumo wa pili wa ushirikishi wa habari kuhusu mbinu za kukabiliana na dhuluma za kijinsia humo nchini. Akiongea wakati wa hafla hiyo, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi alisema mfumo huo utasaidia kushughulikia uovu huo haswa kipindi hiki cha uchaguzi.
We have about 201 cases occurring in 11 counties in the last general election. This was in 2017. And I think the beauty of what we're doing here today is then putting up a system that one will give us more, should I say, data that we have a surety of and credibility of. But also then, I think for me, and particularly looking through the framework and the documentation that has been provided today, is seeing the role of all the actors who are involved in this space.
Tume hiyo pia inatarajiwa kuzindua mfumo wa habari wa kudhibiti unyanyasaji wa kijinsia na ambayo itakusanya habari kutoka kwa washirika wakuu huku ikipania kukabili dhulma za kijinsia.
The fact that gender data specifically on gender-based violence is critically needed towards realization of the gender equality that the Commission in 2014, I want you to mark the date, 2014 spearheaded the development of the first generation of this system that we are now launching the second system.
We are all vulnerable to GBV. Now we have a system that collects and put together all actors who are critical in this process in a single click of the button.
The Uadilifu platform, for example, for the ODPP, would be able to share their data into that integrated platform, or HMS from Ministry of Health would be able to share their data in terms of the numbers of people who unfortunately have been defiled or raped in Nairobi, and it would be able to upload from the Ministry of Health or from Kenyatta National Hospital into the system.
Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Joyce Mutinda ametoa wito wa juhudi za pamoja za kupeleka mikakati ya kuangazia dhulma za kijinsia hadi mashinani. Safin Achieng' Ouma, Darubini.